Yapo mapungufu mengine, utakuta kuna vyama, kwa mfano kuna chama cha siasa ambacho kinabadili ile bodi ya wadhamini na ni zaidi ya kimoja, lakini hawaendi kusajili pale wale wa badiliko lita. Mwingine ana anwani ya posta lakini iko kwenye jina la mwanachama, au ana mali ya chama iko kwenye jina la mwanachama. Mali zote zinatakiwa kuwa kwenye jina la bodi ya wadhamini ya chama na sio ya mwanachama au kiongozi wa chama. Kwa hiyo katika yale mapungufu tumewapa muda. Kuna wengine tumewapa muda wa wiki moja, kuna wengine wiki mbili, wengine wiki tatu. Alafu tutarudi tena kwenda kukagua kuhakikisha kwamba wanatimiza yale masharti. Kwa chama ambacho baada ya kupewa muda hakijatimiza masharti kitachukuliwa hatua za kisheria, na hatua zipo kwenye sheria ya vyama vya siasa. Kuna hatua ya onyo, kuna hatua ya kulipa faini kwa makosa uliyofanya, kuna hatua ya usajili wa chama kusimamishwa, na kama unaona na kosa ni uvunjifu wa sheria ni mkubwa kabisa, kuna kufuta chama. Nakumbuka mwaka 2016 tulifanya uhakiki vikafutwa vyama vitatu, ilikuwa ni APPT Maendeleo, Chauma na Jahazi Asilia. Kwa hivi tulivipa muda vifanye marekebisho, tukaenda kukagua tena hawakufanya. Tukawapa muda tena, tukaenda kukagua tena hawakufanya. Walikuwa hawana bodi ya wadhamini iliyosajiliwa, mambo ya pesa hawaingizi kwenye akaunti, kwa hiyo tukavifuta. Kwa hiyo tunawaasa vyama vya siasa watii masharti ya sheria ya vyama vya siasa ili vyama hivi viendeshwe kama taasisi. Vyama vya siasa ni taasisi za umma, lazima viwe na vifuate sheria za usajili wa vyama vya siasa, lazima mapato na matumizi yake yaonekane vizuri, ili viongozi wa vyama vya siasa wasifanye hii ndio sehemu ya kupatia pesa. Hizi ni pesa za vyama vya siasa, ni za kufanya shughuli za kisiasa.